DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Lilian Mtono na kwanza ni muktasari wake. Umoja wa Ulaya waahidi kuharakisha mchakato wa unachama wa Ukraine kwenye umoja huo. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan akubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu kwamba alikiuka katiba. Na vikosi vya usalama vya Israel vyafanikiwa kumuua mshambuliaji wa Tel Aviv. Habari kamili. Kiev. Rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen jana alimkabidhi Rais Volodymyr Zelensky nyaraka za kuanza mchakato wa taifa hilo kujiunga na Umoja wa Ulaya. Amesema wako tayari kuisaidia Ukraine kujaza maswali yaliyomo kwenye makaratasi hayo na kuongeza kuwa mchakato huo hautachukua miaka kama ilivyo kawaida na badala yake utachukua wiki kadhaa ili kukamilisha hatua hiyo. Von der Leyen amesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Rais Zelensky mjini Kiev alipokuwa ziarani kwamba ananuia kuwasilisha maombi ya Ukraine kwenye Baraza la Ulaya katika kipindi cha majira ya joto ya mwaka huu. Von der Leyen na mkuu wa sera za kigeni wa Ulaya Josep Borrell wamekuwa maafisa wa juu wa Ulaya wa kwanza kuzuru Ukraine tangu ilipovamiwa na Urusi. Mapema von der Leyen alizuru mji wa Bucha ambako mamia ya miili ya raia wa Ukraine ilikuwa imezikwa baada ya vikosi vya Urusi kuondoka kwenye mji huo. Islamabad. Waziri Mkuu wa Pakistan Imran Khan amesema jana kwamba anakubaliana na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi nchini humo iliyohitimisha kwamba jaribio lake la hivi karibuni la kuzuia kura ya bunge ya kutokuwa na imani naye yalikiuka katiba. Amesema ingawa hakupendezwa na uamuzi huo, lakini hana budi kuukubali na kuiambia mahakama kwamba ingechunguza kwamba sababu zake za kukataa miito ya awali ya kura hiyo. Khan, ambaye kura hiyo huenda ikamwondoa madarakani, amesema hataikubali serikali yoyote itakayokuja baada yake na kudai kwamba alikuwa muhanga wa mkakati wa Marekani wa kubadilisha mamlaka ya Islamabad. Amesisitiza kuwa kuna njama kutoka nje, akisema hizo ni tuhuma nzito kwa taifa la kigeni kujihusisha na kuipindua serikali yake. Jerusalem. Vikosi vya usalama nchini Israel vimesema jana kwamba vimemuua kwa risasi raia wa Palestina anayehisiwa kuwaua watu watatu katika shambulizi la mjini Tel Aviv ambalo ni la karibuni katika wakati ambapo hali ya wasiwasi ikirejea kati ya Palestina na Israel. Baada ya shambulizi hilo la jana, mamia ya polisi wakisaidiwa na helikopta walifanya msako mkali mitaani kwa masaa kadhaa na hatimaye kumnasa mshambuliaji huyo akiwa amejificha karibu na msikiti wa Jaffa kusini mwa Tel Aviv, hii ikiwa ni kulingana na taasisi ya usalama ya Israel ya Shin Bet. Shin Bet ilimtambua mshambuliaji huyo, kijana wa miaka 28 kutoka Jenin, Ukingo wa Magharibi, aliyekuwa Israel bila ya kibali cha kuishi. Lengo la shambulizi hilo, hata hivyo, bado halijawa wazi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Warsaw. Poland imesema imemuita balozi wa Ufaransa nchini humo kufuatia matamshi yaliyotolewa na Rais Emmanuel Macron yanayomkashifu waziri mkuu wa Poland alipofanya mahojiano na gazeti la Le Parisien. Kwenye mahojiano hayo, Macron alisema kwamba waziri mkuu wa Poland Mateusz Morawiecki ni mfuasi wa siasa kali anayezuia haki za watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya Poland Lukasz Jasina aliandika kwenye ukurasa wa Twitter kwamba kutokana na matamshi hayo ya Macron, waziri wa mambo ya nje ameamua kumuita balozi wa Ufaransa nchini humo. Morawiecki amekuwa akikosoa uamuzi wa Macron wa kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusu mzozo unaoendelea nchini Ukraine. New York.
Umoja wa Mataifa umeomba mataifa wafadhili kuchangia dola milioni 80 kwa ajili ya operesheni ya dharura ya kuondoa mamilioni ya mapipa ya mafuta ghafi kwenye meli iliyotia nanga katika pwani ya Yemen ambayo inaweza kulipuka na kuvuja na kusababisha janga kubwa la mazingira katika bahari ya Shamu na kwingineko. Mratibu wa misaada ya kiutu wa umoja huo nchini Yemen, David Gressly, amesema meli hiyo ni sawa na bomu linaloweza kulipuka muda wowote kwa sababu mafuta mengi yanayovuja yanaweza kusababisha janga la kimazingira kwenye taifa hilo ambalo tayari limeharibiwa na vita vya miaka 7. Uholanzi, ambayo ndiyo mchangiaji mkubwa katika juhudi hizo za Umoja wa Mataifa, itaandaa mkutano wa ufadhili katika nusu ya kwanza ya mwezi Mei. Kulingana na Gressly, wiki ijayo ataongozana na ujumbe ili kujadiliana kuhusu mpango huo na kuomba msaada wa Saudi Arabia, Abu Dhabi, Qatar na Kuwait, akisisitiza ukusanyaji wa fedha lazima uanze sasa. Na hatimaye Brussels. Mamlaka nchini Ubelgiji imeamuru kufungwa kwa kiwanda cha kuzalisha peremende cha kampuni ya Ferrero kilichopo Arlon kufuatia mlipuko wa bakteria aina ya Salmonella. Mamlaka hiyo ya usalama wa chakula aidha imeagiza kuondolewa kwa bidhaa zote za Kinder zilizotengenezwa kwenye kiwanda hicho. Mamlaka hiyo imesema kiwanda hicho hakikutoa taarifa za kutosha wakati wa uchunguzi kuhusiana na chanzo cha mlipuko huo ulioathiri zaidi ya watu 100, wengi wao wakiwa ni watoto. Kampuni hiyo iliomba radhi na kusema Mamlaka hiyo imesema kiwanda hicho hakikutoa taarifa za kutosha wakati wa uchunguzi kuhusiana na chanzo cha mlipuko huo ulioathiri zaidi ya watu 100, wengi wao wakiwa ni watoto. Kampuni hiyo iliomba radhi na kusema waligundua uwepo wa bakteria hao katika kiwanda hicho kilichopo Arlon Disemba 15, ingawa walichukua hatua. Mamlaka hiyo imesema kiwanda hicho kitaendelea kufungwa hadi kampuni hiyo itakapokamilisha masharti ya usalama wa chakula. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu iliyokujia kwako kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.